الأبرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia ndani ya Suratul Baqara, katika aya zake nyingi, kuna aya moja ni baharul la sahila la, ni bahari isiyokuwa na ufuo. Ni khitabu ya Mwenyezi Mungu kuwaelekea malaikaze siku hizo kabla ya mimi na wewe kuwepo. Alishawahi kusema wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbuka siku Mola wako alivyozungumza kikao hicho, kuzungumza na malaika, akawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alikuwa na uwezo wa kuamua bila kutaka mashwera yoyote. Hili ni funzo, hata uwe mkubwa vipi, pokea rai za wengine pia, japo unayo yako utakayoyaamua. Huwezi kuwa mtu usioambilika na wakati Mwenyezi Mungu viumbe aliowaumba Mara nyingine anathubutu kuwapia viumbe wake. Inna Allaha la yastahi an yadhriba, hivyo Mungu haoni haya kupiga mfano kadha kadha kadha. Kwanza alijifakhiri, sasa ni vitu alivyoviumba, kwa hiyo akiapia ni vyake. Lakini hapa na nguvu zake na maamuzi yake na matakwa yake, anasema siku hizo aliwapa shwera malaika, akawaambia nataka kumuumba khalifa. Maana ya khalifa, tafsiri nyepesi, kiongozi. Lakini kwa maana nyingine ni kiongozi wa sampuli gani? Ni kiongozi ambaye atakuja kukaa sehemu ambayo mwingine alikaa, kwa hiyo anamkhilifu badala yake. Ndio maana wale sahabaze Mtume Muhammad tunawaita khulafa, makhalifa, yani walomkhilifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa maana hii, inni ja'ilun fil ardi insan, khalifa, nataka kumweka khalifa, bimaana kabla ya sisi kuna wengine waliishi, tumekuja kuwakhilifu baadaye, wakaondoka hapa, tukaja mimi na wewe. Baada ya khitabu hii, malaika walishangaa kwa sababu wana detail na walotoka, wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha, unataka umweke katika hii ardhi yako, man yufsidu fiha. Walianza kutuhumu, man yufsidu fiha, atakayekuja kuleta ufisadi. Ufisadi una maana nyingi. Ufisadi dhiddul amn, ni kinyume cha amani. Mwenyezi Mungu katika Suratu Qasas anaeleza inna firauna, hakika ya Firaun na jamaa zake, mwisho asema innahu kana minal mufsidin. Kuna aya ilianza ikamalizia innahu kana minal mufsidin. Firauni alikuwa miongoni mwa mafasidi, wauaji. Alipewa kilma cha ufisadi, kilma cha kufisidi. Muuaji ni fisadi, ni muovu. Atajalu fiha man yufsidu fiha, utamwekaje atakayekuja kuleta ufisadi? Kama ishu ni kuabudiwa, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, mbona sisi tunakusabihi? Nahnu dawabina fil ibada, tunaogelea katika ibada sisi, au tumekuwa muqassarina fil ibada, tumepunguza chochote katika ibada? Na malaika ni mahodari kuliko mimi na wewe wa kuabudu. Muda wote hawana kucheza, hawana utla, la utla fil ibada, hawana weekend katika ibada. Lakini Mwenyezi Mungu asema inni a'lamu ma la ta'lamun, kwa sababu mimi najua msioyajua. Ndani yake watatoka waja wema wote, hawatokuwa mafisadi. Sasa Mwenyezi Mungu kutupenda akatuletea dini, alafu akasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana ya Uislamu amani, maana ya Uislamu tulivu. Uislamu unahitaji amani. Lakini leo ya lal asaf, tutazungumzia leo huyo alioletewa Uislamu, huyo aliotuhumiwa kwamba atakuwa mfisadi, baadhi ya upande kawa fisadi kweli. Na leo tutajifunza vita vikuu vitatu vya binadamu, vita vikuu vitatu vya mwanadamu. Hotuba yetu haitosonga sana, ni vita mbaya sana.
Ukisikia kuna vita ya sun mashine gani, vita ya bunduki. Ukisikia kuna vita ya mikuki, ukisikia kuna vita ya mke na mume, ukisikia kuna vita hapo msikitini sheri, waliyadhu billah, basi vita hii imetokamana na aina kuu tatu za vita vya mwanadamu. Ala rasihim, vita ya kwanza ni vita ya mawazo, ni vita vya kifikra, ni vita vya mtizamo wa ndani, ni vita vya batini. Lakini vita vya pili ni vita vya kimaneno. Lakini vita vya tatu ni vita vya kimatendo. Na hivi vita vya mawazo ni vita vikubwa zaidi. So vita vya kimawazo ni mbegu ambayo imeota ndani ya kifua chako, na inafikia hatua inakomaa. Ikishakomaa inapasuka, ikishapasuka inaambukiza nje, inaanza maneno, inaanza matendo. Hauwezi kumvamia mtu tu ukamtia kibao, yalianza mawazo machafu. Kuna kitu uliugulia ndani muda mrefu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alitoa vidonge, kwa sababu tunaugua, kuna mradhi alqulub, nyoyo zetu zina mengi. Vita vya kimawazo kuna alhiqd, vita vya kimawazo kuna ashahana mushahin, vita vya kimawazo kuna bughdha, la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru. Hivi vyote ni vita vya kimawazo. Msisengenyane, msisemane, msichunguzane. Kuna maradhi na dawa zake, ndo unakuta ukweli, subra na nini, ndo dawa zake. Huwezi kumsema mtu tu mmoja kwa moja eti umesema. Hii mbegu ilianzia ndani. Na leo kwa sababu hizi ni maudhui pana tofauti, vita vya kimawazo, vya kimaneno, vya kimatendo. Hivyo vya kimaneno na kimatendo tutaviacha leo, tutaviweka hakiba. Tuzungumzie hii vita ya kindani, na hii ni vita mbaya sana. Kwa kugusia tu maneno si jambo dogo. Vita ya kimaneno, wallahi unaweza ukasikia maneno wewe yakakushughulisha, yakakunyima raha, yakakuumiza, yakakuliza. Maneno ni bunduki, maneno yanaumba. Kupitia maneno unaweza ukajikuta unaandika sasa hivi barua ya kuacha kazi au ya kiuma sana. Maneno yamepenya katika moyo ya mtu, amepasua roho yake, akaondoka bila kuaga. Maneno yakizungumzwa yakachukua position yake msikitini hapa, unakuta imamu anajiuzuru bila kuaga. Unakuta muadhini anashika virago vyake anafukuzwa. Haya ni maneno. Maneno yakitoboa, unamkuta mtu anaacha mke. Hii ni vita ya maneno. Unamkuta mke anadai talaka. Hii ni maneno tu. Maneno ni mambo makubwa. Lakini pia kuna vita ya kimatendo, nayo inaumiza sana. Inawezekana kabisa mtu anakufanyia mambo, maneno yake kivyengine, lakini zile aksheni zake, vile vitendo vyake tofauti na maneno anayokueleza vinaumiza kabisa, na unaweza ukahamaki. Sasa hebu tutizameni kwanza hii vita ya kimawazo ambayo ni vita kubwa sana, vita ya kuungua ndani kwa ndani. Na vita hii ndio inasababisha mtu awe mchawi, na vita hii ndio inasababisha kuleta maradhi baridi, maradhi ya kiharusi. Sasa inauma ndani sana. Vita ya kimawazo imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo kabisa ni kujiwazia wewe mwenyewe mabaya. Sehemu ya pili ni kuwawazia wengine vibaya, na sehemu yake ya tatu ni kuwaziwa wewe vibaya. Na haya ndio maisha ya mwanadamu. Mara ya mwanzo kabisa, vita ya kwanza, unaanza kujiwazia vibaya, haujikubali. Mimi kusoma siwezi, hata nikisoma siwezi kufahamu, nitashindwa tu. Mimi siwezi kuungana na wale, si hadhi yao. Mimi kadha kadha, mawazo ukaanza kujifikiria mwenyewe vibaya. Na mara nyingine ni maradhi, ni ishu ya wasiwasi na mashetani. Unamkuta mtu ana wasiwasi, hata mwili wake anauona si sawa, mawazo anaghafilika. Na sisi ni madaktari wa tiba za ruqya ya sheria. Mtu anaweza akakwambia muda wote najiwaza kichwa changu hakiko sawa, kama kikubwa sana, naona kama mikono yangu mmoja mrefu mwingine mfupi. Inamshughulisha mpaka anatoka nyumbani kwake, anahitaji sasa matibabu. Anajiwazia vibaya muda wote. Hizi hali zipo sana. Ubaya zaidi sasa, ikiwa unaweza kujiwazia mwenyewe mabaya, wallahi hushindwi kuwawazia wengine watu wasafi mabaya. Nitakwambieni kitu kimoja Waislamu, mawazo mabaya ni dhambi. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, dhana nyingi ni dhambi. Lakini sasa nitakwambieni, kuna watu wengi wallahi hawatofika mbinguni, hawatakwenda paradise. Si kwa sababu wanazini, hawazini, wala si washirikina, wanasali, wanafunga, lakini kuna dhambi haionekani na watu wengi hawaijui, dhambi ya mawazo, dhambi ya ndani kwa ndani. Na watu wengi wanahukumu dhahiri ya mambo ya nje. Hata mahakama hizi za kidunia, mtu atawekwa, atapandishwa kizimbani au atapelekwa kotini kwa sababu amefanya vita ya kimaneno, kamtukana rais, katukana nchi, kamtupia mtu fulani maneno, karekodiwa au atahukumiwa, kanyanyua mkono, kampiga mwenziwe na chuma, mkono umehusika. Kwa hiyo hata mahakamani watu watamhukumu mtu kwa vita vya kimaneno au kwa vita vya kimatendo, hilo ndo watahukumu. Lakini watakatifu wengi watakwenda jahannam kwa vita ya kimawazo, kwa sababu utawaona wamevaa kanzu, wamependeza, tahsabuhum jamian, lakini katika nyoyo zao ni shatta, tofauti kabisa. Kuna chuki endelevu hapo ndani na inaambukiza unafiki ndani yake. Kina Abu Jahal walikataa kusilimu, walikuwa na ainun hada, waliona mbali, waliijua vita ya kimawazo. Abu Jahal aliona afadhali afe kafiri kuliko akifa mnafiki, kwa sababu mnafiki, innal munafiquna fi dariki asfal minan nar, wanafiki moto wao ni mkubwa kuliko makafiri. Utba, Umayya, Shaiba, Abu Jahal wakaona sisi wacha tufe makafiri tuungue kidogo kuliko tukaonekana na kanzu safi na makoti safi, lakini sisi ni wanafiki. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, kazi yao kumdanganya Mungu na Mungu naye anawadanganya. Si sifa ya Mungu kudanganya, hii ni muballigh, atawalipa watu wenye vita vya ndani kwa kadri ya matendo yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watakuwa wanasali wanafunga, lakini ndani ya vifua vyao wallahi kuna vita ya kimawazo. Kwa hiyo vita ya kimawazo sehemu zake tatu, unaanza kujishambulia mwenyewe. Sehemu yake ya pili ni kuanza kuwawazia watu mabaya. Wako baadhi ya wanawake kazi yao, yani wewe unawawazia watu mabaya, kila unayemuona unamchafua, yani kila unayemuona unayedhana naye mbaya.
Usimuone imamu msikitini, hawa maimamu hawa hata kazi hawafanyi, wanaishi kwa sadaka za waumini. Ukiwaona watu wamekwenda hivi, si bure, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo wako baadhi ya wanawake wanawazania waume zao mabaya, lakini wapo baadhi ya watoto wanazania baba zao vibaya kabisa. We ni mtu wa kutuhumu tu, we ni mtu wa kuangalia watu vibaya tu, huna kheri. Hii ni vita ya ndani kwa ndani, ni vita ya mawazo. Hujawahi kuwaza kheri hata siku moja. Wewe unawaza shari tu, unawaza mabaya tu, kila unayemuona wewe unammaliza kwa kila kitu. Na wakati tumeambiwa na Mtume, dhannul mu'minina khaira, waumini wadhaniwe mazuri. Na Mtume akasema vitu vitatu haviepukiki, miongoni mwavyo dhana, lakini kwa sababu itakapokuja haiepukiki, akakwambia fala tuhaqiquhu, usithibitishe, usihakikishe. Usimwone mtu katoka tukaenda hotelini, wale wameenda kuziniana sasa hivi, mashehe wa kileo bwana, wale wamefanya hivi kadha kadha. Yani wewe kazi yako kuwapa watu mawazo mabaya tu. Hii ni vita ya kimawazo na watu wengi tunayo sana. Lakini vita ya pili mbaya ni wewe sasa kudhaniwa vibaya, na huu ni mtihani mkubwa sana. Yaani kuna watu yala la asafi, dunia mbaya hii, unadhaniwa vibaya. Mara nyingine ni watu unajoini nao, ni watu unafanya kazi nao, ni watu unakula nao, ni watu unalala nao kitanda kimoja, anakudhania mabaya. Nakwambia tena, ukimsikia mtu kakusema neno au kakutenda kitendo, hii vita haikuanzia juu juu, ilianzia ndani. Na ukimwona mtu kakuambia neno moja, moyo wake umewaza maneno milioni 1 katika kifua chake, yameshindwa kupumua, ile mbegu imekoma, imepasuka, imetoka nje, angalau kwa uchache, angalau apumue. Ukimwona mtu anakuambia maneno mabaya, ujue moyo wake ulishakuua zamani kabisa. Ukimwona mtu anakulaumu, anakutuhumu, hasa wanawake, wanawake wengi, asilimia kubwa wanaamini wanaishi na wasaliti. Yaani kila mwanamke, na nitakwambieni kitu kimoja, ukimwona mtu upande wa saikolojia wanasema ukimwona mtu anamtuhumu mwenziwe, tayari yeye ndo mbaya wa kwanza. Ukimwona mtu anampa tahadhari mke wake, mke wangu fanya yote, lakini Shekhe Adamu akikusalimia hata salamu yake usiitikie na kuomba. Si kwamba anamkanya mkewe, ina maana moyo wake umewaza vibaya kwamba Shekhe Adamu haaminiki, ana uwezo wa kutuangua akamchafua mke wake, ndo maana yake. Na katika saikolojia wanasema ukimwona mtu anatuhumu, yale anaotuhumu anayo yeye. Ina maana watu wengi wenye wivu ndo mambo yao. Mtu mwenye wivu sana ndo anayefunua sana wanawake, ndo anayefunua sana wasichana. Kwa hiyo yale anayoyafanya anahisi na mwenzie anafanya. Na hii ni challenge nakupa au na kudokeza knowledge hiyo, pokea. Ukimwona mkeo ana wivu uliopitiliza, pia ni msaliti wa kupitiliza. Hauwezi kufanya kitu afu ukawa na mawazo, zindukeni jamanini. Ukitoka tu, uko wapi babu fulani? Wewe unaenda msikitini, anakuwazia we, mbona unawaza hivi? Hizi mbinu unazijua, na wallahi ndio michezo yako. Mwanamke asiyojua si mambo yake, hadhani wala hafikiri, hafikiri. Wewe mwanamke anakupigia, naomba niwekee video call nione. Wewe na wewe unaona ni ananipenda, hakupendi. Msaliti, msaliti. Hata kama we si mambo yako, mke wako akikuaga nimeenda harusini, wewe unajua tu upo upo tukaenda harusini, kwa sababu unaona ni jambo gumu kuingia gesti kutoka mpaka uambiwe unapigwa wewe. Lakini kama ndio michezo yako, si hata mimi yule mke fulani nilimchukua tukaingia dakika mbili tumemaliza, yanaweza yakawa yale yale, unakuwa mkali sana.
Hizi action zinaanzia ndani, wallahi zinaanzia ndani. Kwa hiyo unakuta kinachouma zaidi, yule unayelala naye kitanda kimoja anakuwekea dhana mbaya. Ndio pale utamsikia mwanamke, hunisaidii, hunijali, hunithamini, anaanza kutuhumu. Angalia, kuna kipindi imetokea nchi ya Kenya, vita vya kimawazo. Nchi ya Kenya alikuwepo dada mmoja. Huyu dada yuko na mume wake, ilirushwa sana kwa taarifa ya habari. Kila siku anakodi majambazi. Wale majambazi anataka wamuue mume wake. So mume wake ana mali. Hivi ni vita vya kimawazo ndio vinazalisha matendo. Akawakodi majambazi, akawapa pesa. Siku ya kwanza wamefeli majambazi, akawaongeza pesa, lakini wale majambazi roho ikawa inawasimanga. Kwa nini huyu anafanya vitu kama hivi? Ikabidi watoe leakage, wawaambie polisi, kuna dada mmoja, sisi ni majambazi, anatutuma tumuue mume wake. Sasa wale majambazi wakapanga na yule mume, bwana wewe mke wako ataka kukuua na kalipa pesa. Sasa tunakubaliana naye, lakini tutafanya mchezo wa kuigiza, tuthibitishe tu kwa nini anakuua. Sasa sisi tutaivamia nyumba yako, tutapiga shaba juu, afu tutaonesha kama tumekupiga na wewe utajifanya kama utakakufa. Tutavamia nyumba ile. Siku wamepanga na mwanamke, leo tunakuja. Hakujua kwamba ni polisi, anajua ni majambazi. Hata vile vitasa vya mlango kalegeza legeza, yani kuwapa msaada majambazi wasipate tabu. Vita ya kifikra ni mbaya sana hii. Mtu unalala naye lakini moyo wake na wewe tofauti, anakuwazia mabaya. Ukimwona mtu tu analalamika, hata unavyomtunza yani haridhiki, ujue ndani kwenye fikra ameona mengi sana, amekufikiria mengi sana, hana dhana nzuri na wewe hata kidogo. Mwenye dhana nzuri na wewe hata umwachie 2000 haitoshi, anasema mume wangu ndo alichojaliwa hichi. Asokuwa na dhana nzuri na wewe ndo unasema, kwa sababu kapeleka kwa mke mwingine, alafu wewe unasema ndo mambo ya wanawake. Kakwambia nani? Wanawake hatuwajui sisi, wanawake hawako hivyo. Watu wanaishi kwa dhana mbaya, wanaishi kupigwa, wanaishi kufisidi tu. Vita ya kifikra. Nirudie tena, usisahau. Ukimwona mtu amekuataki na maneno, ukimwona mtu amekuataki na kitendo, siku nyingi sana alikuwa na vita vikali na wewe vya moyo, ana vita vikubwa vya hali ya juu sana. Basi usiku akaingia polisi, wakapiga shaba, yule bwana akawa anagaragara pale. Alivyogaragara akawa katika sakarati. Basi yule mke wake akamjia, ambia, baba pole, kabla hujafa. Maki aliambiwa tukipiga wewe unalala chini afu unaugulia kama imekuingia shaba. Kwa hiyo akaamini mume wake ndo anakufa, akamsogelea makaratasi na kuomba unitajie pini zote za benki, nioneshe mafaili yote ya biashara, mikataba yote ya majumba, watoto wasife maskini. Yani kadili na hilo, alafu anakonyeza maaskari kwamba tutapiga pasu kwa pasu, mwache aondoke. Yani siku zote vita yake ya kifikra alikuwa akiona huyu mwanaume si mtu sahihi, na hii mali sitopewa chochote, mimi nitakufa maskini, na mmaliza huyu. Mwisho alivyogundua maaskari kwamba kumbe kuna vita ya kimawazo, mwanamke mbaya, moyo wake mweusi, wakamwambia yule bwana, haya simama. Wakamkamata mwanamke wakampeleka kotini. Ukitizama katika habari za Kenya, hata ingia kwa YouTube, nani alitaka kumuua mumewe kwa tamaa, utaiona hiyo habari. Hii ni vita vya kimawazo. Bosi wako wewe anakuwazia nini? Mke wako wewe anakuwazia nini? Mtoto unayemlea anakuwazia nini? Wanakuwazia mazuri hawa? We mtoto mpaka anafika kwa mama yake, mpaka akaja kusema baba haiko sawa na sisi, baba hatutizami. Wanaongea nini na mama yake hawa? Mpaka akafungua mdomo, huku moyoni alishakutoa, amekupiga na fikra mbaya katika moyo wako. Wanasema ukitaka kumtafuta mchawi ndiyo huyo.
Mtu ambaye anawawazia watu mabaya. Leo wake zetu hawa, wallahi, yani ukitoka wanaamini wanaishi na msaliti. Nitakupa alama yake. Utakuta mkeo akikupigia simu usipopokea mara ya kwanza, anapiga mara ya pili, wewe unaamini ndio wivu. Anapiga mara ya tatu, mara ya mwisho anakupigia video call, ajue uko wapi, kwa sababu ndani ya moyo anakuona we si mtu sahihi, yani we ni kama mnyama, hata unaenda kusali unaenda zini tu, huna maana. Alamana tu Isa. Mtume anasema kuaminiwa ni heshima. Mke hakupi heshima, anakudhania mabaya. Angalia mwanamke mmoja alivyokuwa balaa. Kampigia mume wake simu ya kwanza, kampigia mume wake simu ya pili, alafu simu ya tatu alivyokuwa hapokei, kamtumia message, nishakuchoka mambo yako na Mungu akulaani, unaonekana ustadhi una lolote, mzinifu tu, playboy wewe, naomba unipe talaka yangu leo, sitaki kusikia, nishachoka na mambo yako, ndo mambo yako. Umekataa kupokea ili usionekane uko na nani. Huu si wivu, kuna vita ya kimawazo. Ndio maana nikasema watakatifu wengi mbinguni hawatoboi, moyoni kumeungua, kuna fikra mbaya. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuja hadithu al-ifki, mkewe kachafuliwa maneno mazito, anawakusanya wake wenza sehemu moja, anawaambia wanawake, mnajuana mambo yenu, mke wangu kaambiwa kazini, niambieni msinifiche. Aisha kazini apate talaka yake, niambieni. Wake wenza wanasema wallahi nahsabuha min at-tayyibat, sisi tunamhesabia ni katika wema kabisa. Sahaba mmoja akawaza mabaya, anakuja kwa mkewe, limemshughulisha mke wangu, mke wangu nini? Unaonaje yule Saida Aisha wakati anakamatwa pale na yule Safwan bin Mu'attali, yani kakana mke wa Mtume. Yule bwana akaambiwa na mke wake, embu acha hayo maneno, embu acha nia mbaya, acha mawazo machafu. Mimi nakuambia, mimi si star, si yoyote, lakini nakuambia kwa imani niliyoipata kwa Mtume Muhammad, mimi mkeo siingii hata robo imani ya Saida Aisha. Mimi mwenye kijinukta cha imani na Saida Aisha ana imani kama majabali, siwezi zini hata kwa bahati mbaya. Ndo atazini Aisha mume wangu. Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, watu wadhaniwe vizuri. Na kweli Mwenyezi Mungu akamtakasa Saida Aisha. Sasa huyu hakuamini wewe, mara nyingine mpaka mnagombana kabisa, na hili ni tatizo katika saikolojia ya kimapenzi. Wanasema nukta za kimapenzi ni nyingi, miongoni mwa nukta moja lazima muwe na distance ya kuaminiana. Kumwamini mtu ni sehemu ya ibada. Kuna raha ukimpata mwanamke anayekuamini. Si tumeshakutana na wanaume anaghuriwa na mwanamke, ufikiri wanawake hawadanganyi wanaume, lakini unamsikia kabisa mwanaume, da, yule mwanamke ananifuatafuata, siwezi kumhini mke wangu namna anavyoniamini, siwezi kumdondosha. Lakini wewe ni mtakatifu, huaminiwi. So hapo ndani anajua anaishi na msaliti, na wakati wote utamletea ukimwi tu. Wewe mwanaume mwenzio tu akwambie we mzinzi, we kadha, we kadha, utajisikiaje? Na ndio maana wale wanawake ambao wanajitunza, ukizidi kumletea mambo ya wivu, kumtuhumu sana, pia anadai talaka, hakupendi wala haya. Si sehemu ya mapenzi. Kero si sehemu ya mapenzi. Umezini, usioge, toa nguo nikuangalie kila kukicha. Wewe una vita mbaya ya kimawazo katika nafsi yako. Akamtumia meseji zile mke wake mbaya nyeusi, mume wake. Kumbe yule mwanamume ndugu yake kapata ajali, wamemkimbiza hospitalini na simu kaiacha kwenye charge. Kashadai talaka, akaja kukutana na wifi yake, vipi mumeo hajakuaga? Wako hospitalini huko Muhimbili. He, sasa ndo kashatuma message mbaya na mtu kashapatwa na mitihani, anatamani hata kuwatafuta watu wa mtandao warudishe zile message zile. Vita ya kifikra, kwa nini usimpe nafasi? Na wakati kiprotoko, ukimpigia mtu mara ya kwanza hajashika simu, msukumie ujumbe, usirudie tena mara ya pili.
Mwambie nilikutafuta, ukiona simu yangu naomba unipigie. Lakini wao wanawake, umpigie simu sasa, ikishikwa shukuru, iko chumbani na mtoto, iko jikoni, yeye mwenyewe yuko sebleni huko anafanya usafi, hayuko makini na simu. Lakini wewe ukimpigia, kwa sababu wanaume wengi wana roho safi, unafoka tu kwamba atakuwa ameachia simu watoto huyu, atakuwa hayuko makini na simu, mpaka unamwambia mke wangu, mimi saa nyingine nina dharura, basi nakuomba hiyo simu na kununulia kamba vaa, make wewe huko makini na simu, wala huwazi kwamba hii simu haipokelewi, anafanya nini? Kwa nini yeye anakuwazia mabaya? Sasa si wanawake wote na si wanaume wote, ni zile fikra chafu ambazo zipo katika nafsi. Unawazia nini wenzio, ndugu yangu Muislamu? Unawazia nini watu katika jamii? Mara nyingine mpaka watu wa dini wanadhaniwa, watu wakiwa viongozi mara nyingine wanamtumikia Mungu kweli, wanaangushwa na dhana chafu, vita vya kifikra. Usiwaone wale kule waliko, wanauza dini wale, wanatuchanganya wale. Angalia siku za miezi, miandamo ya miezi, matusi na makomenti yanayoporomoka kwenye simu. Huyo shehe fulani, si ndio BAKWATA zenyewe hivyo, si ndio watu wa serikali hao, mnamchafua mtu. Sasa ukiona zile komenti hazikuanzia pale yale maneno, moyo wako ulioza siku nyingi sana. Sasa ukiingia katika Qur'ani, Allah anawataja watu wa peponi, sifa zao hawana. Wale Waislamu waliotangulia katika imani, anampa mtu mmoja ngamia mmoja, wawili. Yule mgeni mgeni kumkaribisha anampa ngamia 10. Mwingine akaona hili jambo lina upendeleo. Unajua alisemaje? Ah, sisi bwana, ukisikia awa wa nasaru, walompokea mtume na kumnusuru ni sisi watu wa Madina. Lakini leo laqad wajada ahla, ashawapata watu wake wa Maka. Tumeteseka naye huyu, hakuwa hata na nyumba huyu, hata masahaba zake wengine hawana wake, tumewaozesha ozesha hapa. Leo tunapata mali. Anawaangalia makuraishi wenzie, wallahi na apa hadhihi qismatun, huu gavi la udila fiha wala ibtighaa mardatillah. Hauna uadilifu, hauna usawa. Mtume mzima hana usawa wala hana uadilifu wala hakufanya kutafuta radhi za Mungu, anataka kuridhisha ndugu zake. Ama Muhammad ni mtu mbaya. Mmoja akasema, we kumbe na wewe una vita vichafu vya kifikra, unafikiria mpaka watu wakubwa kama hawa, unathubutu kumchafua mtume wewe. Wewe wallahi la ukhbiranna rasulullah, mabichi naenda kumweleza mtume leo maneno uliyoyasema, na nitakuambia ndugu yangu, chuki yako hukuanzia hapa, chuki ya kimaneno, una chuki muda mrefu na mtume wewe. Umenielewa? Ukimwona mtu ukasema hajaanzia pale, zinduka. Ukimwona mtu kazini anaanza kukuambia na utaondoka wewe, wewe usinione hivi, unakuta sababu ndogo ataka kupigana na wewe, haikuanzia hapo. Zinduka Muislamu, tanabah. Mungu kaeka aya nyingi wasome watu. Tena nikuambie, afadhali mtu akuambie akutukane kuliko akificha ndani ya nafsi. Cha ndani ya nafsi ni kikubwa sana. Yule bwana akaenda kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, umetukanwa. Tena akaongezea mbele za watu, kakudhalilisha, kasema hujui uongozi. Kile kitendo kile, sabaka man balagha kasabba. Na wewe una matatizo, unakubali kupokea maneno, ndio maana unagombana na mkeo, unagombana na majirani, unagombana na mama zako. Maneno si kitu kidogo. Unajua maneno si kuacha mke tu wala kuacha mume. Wallahi maneno yanaweza akasababisha wewe ukanywa sumu. Wazazi wangapi anakunywa sumu au wanajitundika kamba? Maneno, watoto wake wamemwambia we mchawi, hastahimili. Maneno tu haya, maneno ni mabaya sana, usiyaone hivi, yanauma maneno hasa, yanauma sana maneno. Basi na wewe usikubali kupokea maneno. Mtu akija kukuambia bwana umesema, mwambia sitaki uniambie, na ukiniambia hunisaidii, unanihuzunisha, unanitia unyonge. Baada ya hapo ilaji yake, faida yake ni nini? Niache ushuti. Kwa sababu mtu akikwambia ndio unakosa raha hivi. Si unaona hutuba ya Ijumaa hii nimekuja, lakini kama asubuhi nimekutana na mineno haieleweki, ufikiri ningekuwa hivi, pengine ningetoa hutuba nyote na kufokeeni, kumbe kuna kitu tayari kishatachi katika nafsi. Maisha yenyewe mafupi, Nikwambie, miongoni mwa vitu vinavyoleta saktatu dimaghia, vinavyoleta ulcers chronic, madonda ya tumbo, maradhi, ni mtu kuwa mutawasir al-ahzan, ni mtu kukubali kupokea maneno. We funga masikio usisikilize maneno haya. Maneno yanaumba, maneno yanakutoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Basi akamwambia Mtume, na maneno, unasemaje maneno yako? Umetukanwa leo. Anasema yule mpelekaji zile habari, wallahi nilijuta. Na akaapa sahaba, baada ya leo hata nimsikie mtu kamuimba Mtume sithubutu kumpelekea maneno. Mtume alifoka, utafikiri yule ndio kasema. Waman ya'dil fil ardhi idha lam ya'dil llaha wa rasula. Kwanza mpelekaji maneno, umbea si mzuri. Anasema hivi, ghafla nilivyomuona Mtume, Mtume akifurahi tunamuona uso wake unakuwa kalqibta alqamar, kama kipande cha mwezi, na akiudhika, si Mwarabu, anakuwa mwekundu kasirfi alahmar, kama kipande cha ngozi chekundu. Mtume ametolewa nyongo kahamaki, ndevu zinamcheza, anafoka, anasema, nani atakayefanya uadilifu katika mgongo wa ardhi kama ikiwa Mungu na mtume wake hawajafanya uadilifu? Rahimallahu Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu kakaangu Musa. Laqad udhi ashaddu min hadha fasabara, aliudhiwa na watu wake zaidi ya hivi akawa mvumilivu. Yameniuma haya maneno. Mtume hakunyamaza, alisimama akamfuata yule bwana. Mtume alikuwa anawapa live, ala man tashtamani anta wa fulani wa fulani, fadaahum biasma'ihim min nafarin fa'tadharu ilayhi. Mtume alikuwa akisema atakuja rajulun azraqun, sasa hivi atakuja mtu mmoja zeluzelu hivi. Alipotokea tu Mtume akamwashia moto, ambia wewe unajifanya sahaba mwema, ala man tashtamani, mbona unapenda kunitukana tukana, ufikiri hayanipati? Sipendi hii tabia. Kwa nini hivi nilivyofanya wewe huoni ni sawa? Lakini Mtume wewe mwenyewe unaona watu tumepigana na hivi. Unajua Mtume alimwambia nini? Utakuwa mbishi maisha yako ila qiyami saa. Basi huyu poti lake lote wabishi mpaka leo. Maapizo ya Mtume, maneno yanauma, maneno yanaumba. Usiwe mwepesi kupeleka habari, epuka vita vya kifikra, ni vita vibaya sana hivi. Usikubali kuweka position. Nasema fatakuma waqi'u tuhuma, ogopa vyanzo vya kutuhumiwa wewe, ogopa vyanzo vya kutuhumiwa. Lakini pia usisemwe na watu, na wewe usiseme watu, na wewe mwenyewe usijiwazie mabaya. Huu ndio Uislamu. Hivi sasa hapa nyoyo zetu tukizifungua, kila mmoja kuna kidonti, kuna vita baridi, kuna mmoja ana chuki na mtoto wake wa kumzaa kwa sababu alibeba mimba nje, kuna mwingine ana chuki na shemeji yake, mwingine na mzazi wake, kuna wengine hapa wamehasimiana kwa sababu ya shamba. Nikwambie ndugu yangu Muislamu, watu wa peponi unawajua? Nasema tena, mtu yoyote wa peponi ni yule ambaye moyoni mwake hakuna ghili, hakuna fundo. Hayo mafundo sasa hivi yaondoshe. Kwenda Kariakoo ni mbaya kuliko kwenda akhera. Akhera one time. Ukifa sasa hivi na hivyo vifundo hivyo utakwenda wapi? Mtume wallahi amekufa hana fundo, Muhammadur Rasulullah. Maswahaba wameondoka hawana mafundo. Huyo mtalaka wako ndio umwekee kifundo mpaka mnarogana. Mambo gani haya? Vita ya kifikra. Itakiwa ukiondoka leo useme mimi namzania mazuri Sheikh Adam, namzania mazuri Sheikh Saidi, namzania mazuri msikiti mzima, msikiti mzima, nyumbani kwangu na wazania mazuri, sina uhasimu na mtu. Na ukiona watu hawazaniani mazuri, faslihi baina mutakhasimatain, kafanye sulhu kwa watu wawili waliogombana. Asulhu khair, sulhu ni jambo la kheri. Inshallah tukome hapa. Siku nyingine Mwenyezi Mungu akitupa fursa, tutaizungumzia vita ya kimaneno, na tukipata fursa tena tutakuja kuizungumzia vita ya kimatendo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Qalu watajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Barakallahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.